Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar umefanya ziara ya kujifunza kwa wakala wa barabara nchini TANROADS katika maeneo mbalimbali ya miundombinu ikiwemo ujenzi wa barabara ya mwendokasi BRT3 na daraja la Tanzanite. Mwenyeji wao hapa ni Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ambaye ameeleza umuhimu wa miradi hiyo.
Lengo kubwa ni kupunguza foleni ya Dar es Salaam, lakini pia kurahisisha usafirishaji katikati ya mji. Mheshimiwa Mwenyekiti, BRT imegawanyika katika awamu sita. Kuna BRT1 ambayo imeshakamilika, BRT2 iko mwishoni kabisa kukamilika, na hii ni BRT3 ambayo tayari inaanza, iko zaidi ya 20%, lakini pia BRT4 ambayo inakwenda upande wa Bagamoyo Road, mikataba ilishasainiwa na sasa hivi tuko kwenye maandalizi kwa maana ya mobilization, lakini tunategemea kuwa na BRT5 na 6.
Amesema dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa na miundombinu bora na ya uhakika ili kurahisisha biashara jijini humo.
Tunasema haka mliko kaona ni kasehemu kadogo sana ka shughuli ambazo zinaendelea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na hasa kwa sekta ya miundombinu, kama nilivyosema kwenye utangulizi, Dar es Salaam ndio kitovu cha biashara katika Tanzania, na hapa ndipo ambapo kuna bandari kuu, kwa maana ndio inapokea mizigo na ndio inayotoa mizigo, inapokea mizigo kutoka nchi zote zinazotuzunguka na kutoka mikoani, lakini pia inatoa mizigo kutoka bandarini kupeleka huko mikoani na kwenye nchi zinazotuzunguka. Sasa kinachofanyika hapa kwenye hizi barabara ama miundombinu ambayo uwekezaji wake ni mkubwa sana ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na miundombinu rafiki ambayo itachukua muda mfupi sana kutoa mizigo bandarini na kupokea mizigo bandarini, lakini pia itapunguza muda sana wa watu wanaofanya biashara katika jiji kubwa la biashara kutoka kwenye maeneo yao kwenda kwenye maofisi ama kutoka kwenye maofisi kwenda kwenye maeneo ya uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie kama kuna eneo kubwa ambalo Dar es Salaam imekuwa inapoteza na inapata hasara ni kutumia muda mwingi sana kuwa kwenye barabara. Na wenzetu ndio maana wanasema muda ni mali. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunatumia muda mfupi sana, gharama ndogo sana tukiwa barabarani ili tuende kwenye maeneo ya uzalishaji.
Mwenyekiti wa Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Baraza la Wawakilishi Yahya Rashid Abdallah akaja na maswali mawili kuhusu mazingira baada ya ujenzi wa daraja la Tanzanite pamoja na maeneo ya barabara ya mwendokasi.
Tuliambiwa ujenzi wa barabara ile ni sehemu ya bahari na pamefukiwa, lakini katika tafiti ambazo zimefanyika katika ufukiaji wa bahari, athari gani za kimazingira ambazo zinaweza kujitokeza kwa sasa hivi au kwa baadaye kutokana na kufukiwa kwa bahari ile na kuweza kujengwa lile daraja? Hilo moja. Lakini kwa upande wa hizi barabara ambazo tunatembelea sasa hivi za mwendo kasi, katika moja ya jukumu la wakala kuhakikisha mazingira ya barabara yanakuwa yanarejeshwa katika uhalisia wake. Sasa tumeangalia katika maeneo mengi ya barabara hii, bila shaka kuna baadhi ya miti na baadhi ya vitu vingine imeondoka katika ujenzi wa barabara hii. Je, kwa kushirikiana na taasisi husika, wakala ina mpango gani au mkakati gani katika kurejesha yale mazingira na kuleta haiba ya mji ambao tunautengeneza?
Mhandisi Efata Mlavi ambaye ni mkurugenzi wa mipango na miundombinu TANROADS akajibu maswali hayo, huku Mhandisi Dorothy Mtenga ambaye ni kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS akaeleza kile kilichoifikisha kamati hiyo kutoka Zanzibar.
Na pia mwenyekiti aliuliza kuhusiana na athari za mazingira za daraja la Tanzanite. Napenda kufahamisha kwamba wakati wa ujenzi au kabla ya ujenzi ilifanyika tathmini ya athari za kimazingira kuhusiana na huo mradi. Na ni sheria kwa nchi hii kama mnavyojua wote kwamba huwezi ukatekeleza mradi wowote, hasa mradi mkubwa, bila kufanya tathmini ya athari za kimazingira. Na hili na lenyewe mradi ilifanyiwa tathmini ya athari za kimazingira na ikaonekana kwamba mradi ni salama kutekeleza na haina athari zozote kimazingira. Urudishaji wa mazingira ni kwamba baada ya barabara kukamilika, ni matumaini yetu au ni mpango wetu kwamba tutarejesha mazingira katika uoto ule wa asili kabla na kwa maana ya kuitajumlisha pia kupanda miti pembeni ya barabara ili kuhakikisha kwamba tunarudisha ule uoto wa asili na kuzuia madhara au kupunguza madhara yaliyokuwa yamesababishwa na ujenzi wa barabara.
Wamekuja kwa ajili ya kujifunza kuhusu TANROADS, tunatekeleza vipi majukumu yetu. Kwa hiyo tumewaeleza kwa ufupi kazi tunazofanya na utaratibu wote, muundo wetu, changamoto tunazozipata. Sina haja ya kuzirudia, lakini kwa ufupi wametembelea pia na mradi ambao tumekamilisha ule wa Tanzanite. Tumekuja kwenye mradi wa BRT 3 ambayo kama mlivyoiona tumeripoti kwamba maendeleo ya kazi bado ni 20%. Mradi bado uko nyuma ya wakati, lakini tunamfuatilia mkandarasi kuhakikisha kwamba anakamilisha hizi kazi katika muda uliopangwa ambao ni tunatarajia kufikia Machi 2024 awe amekamilisha. Kwa hiyo tunasimamia mpango wake na kuhakikisha anafanya kazi usiku na mchana, na mobilization yake kama tulivyoeleza amekamilisha mobilization kwa 100%. Kwa hiyo nina imani tukimsimamia kikamilifu atakamilisha huu mradi kwa wakati. Na hii ni kwa miradi mingine yote tunayotekeleza nchini Tanzania, tunahakikisha tunasimamia kwa weledi mkubwa na kwa kufuatilia kwa karibu utendaji wa wakandarasi pamoja na wahandisi washauri ambao wanasimamia miradi kwa niaba ya TANROADS.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.